This is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. Go to my TikTok bio. That is where you will find my number. Click on the word phone. It will bring you to my WhatsApp. So I'm reading this comment because I know it will help somebody else. And this is one way I interact with my fans, and it makes me feel good. So this is one of my fan, anaitwa Leo. Leo anasema, na hii tabia ya watu kuchukua nguo ya mtu bila kujua na wanarudisha bila mtu kujua. Mimi nimejipata kwa hii hali, sikuvaa hiyo nguo, niliweka kwa karatasi ya uchafu na sikuchanganya na zingine. Najua sio Leo peke yake amepitia hii situation. Kuna watu wamepitia situation wakati ulifika hivi nguo zako zilichukuliwa. So unaambiwa utapewa maybe wakati utarudi nyumbani. Ama saa ingine boss anaweza kuja kwa room yako abebe bagi yako yote na nguo aende nazo. Anaweza enda akae nazo akurudishie. Ni vitu mingi huwa zinafanyika. Ama aende akae tu nazo kabisa mpaka siku yenye utasafiri, ama ukose kuziona kabisa. Saa zingine aseme umeleta shida, umeleta uchafu kutoka Afrika. Achukue vitu zako naenda akatupe kwa zibala. Hizi vitu huwa zinafanyika. But ukiona mtu amechukua nguo yako kama wewe hujui, kwa sababu unajua wafanyakazi hawana nguo nyingi wengi wao. So maybe kama uko na dera mbili ulikuwa umeweka moja mahali, umekuja umepata hakuna tena, kidogo kidogo imerudishwa. Jifikirie vizuri. This one Leo alifanya vizuri kutupa hiyo nguo. Saa zingine hao watu wanaweza kukuchanganya. Kwambia hao wanawake au mabosi wanawake wao wanakutananga na wanapelekana semina vile wanaweza kukutreat. Maybe wanataka kukupracticia, oh, ukichukua nguo yake ili na nini itafanyika, we can try on your maid. Ni vitu zenye wanachangiana wao wenyewe kwa wenyewe. Ukiona there's something strange inafanyika yenye inakuaffect wewe, ufunguke macho vizuri, hata using'ang'ana tu unachukua maybe hiyo nguo, afadhali tu utupe. Ama unaweza pewa necklace uambiwe uvae, because they practice a lot. Wao wanafunzana mambo mengi na wanakuja kupracticia wafanyikazi wao. So saa zingine huwezi jua alikuwa anaenda kufanyia nini, because wewe hujachukua nguo yao, mbona wewe wakuje penye unakaa ama unalala wachukue nguo yako? Wanataka nini? That is the question. So sometimes this vitu happen. Na saa zingine pia ukikaribia kwenda nyumbani wao wanachukuanga nguo zako ukikaribia. Saa ile umemaliza contract maybe 3 days ndio uende nyumbani, boss anaweza chukua bagi yako yote aende kuchokora mwenyewe ndio akurudishie baadaye. That is different from ile yenye mtu anakuja achukue nguo yako na arudishe. Huwezi jua. Kuna zingine, kuna watu wamebebana na nguo kutoka Kenya. Unapata mtu amebebana na nguo nzuri na huyo boss maybe hajawahi iona. Anataka kwenda kununua kama hiyo, but in rare cases. But mtu akichukua nguo yako ako na hidden agenda. And then unaweza toka na pia nimesikia ni nyingine hapo, mfanyikazi mwingine aliniambia kuwa alinunua panti zake na huyo tajiri wake akakuja akachukua bagi yake yote akaenda akaanza kutumia panti za huyo msichana na zilikuwa mpya. So sijui kama huyo mwanamke ajui sokoni. Yaani kuna vitu zingine hao wanawake huwa wanafanyia wafanyikazi mpaka hata unashindwa kwani kunaenda aje. Sijui kama unajua mtu anaweza kuwa tajiri na asahau kununua suruali. So ninashindwa kama maid ndiye alikuwa anakumbuka kumnunulia ama kuna kuwa aje. Ama ni kitu wameambiana ukivaa ya maid ni nini, kuna kitu itafanyika. Mimi sielewi. Vitu zingine zinahitaji maombi by the way. Ukiona kuna kitu strange inafanyika, you need to pray. Weka maombi ikuwe mbele. Weka maombi ikuwe ngao kwako, because with God everything is possible. Me, that is what I believe. Na usiwahi amini tu amenifanyia hivi ama atanifanyia hivi. So long as you have a living God, you serve the one mwenye aliumba Adamu and Hawa. You are good to go. So vitu zingine zinahitaji maombi. Let's continue praying. Ukiona mtu amechukua nguo zako na if you are sensing something, instinct zako zikikwambia something is wrong somewhere, listen to your instinct vizuri. Because hujui alienda akafanyia nini. Kuna spray ameweka kwa nguo yako yenye alidhani maybe itakuhangaisha. Huwezi jua, but the moment una sense danger, Usiendelee kufanya kitu maybe nitavaa, ama saa zingine maybe unaona kuna mtu amerusha kitu kwa chakula yako na unaanza kusema niko njaa, wacha nikule tu, sidhani kama huyu mtu atanimaliza. Ukisikia kuna ka negative energy kanaingia kwa akili yako because something bad might happen to you, unaweza take a break kidogo ukifikiria the next alternative. Thank you.